Kwanza ni taarifa ya habari za dunia ikisomwa kwako nami Leila Muhamed. Saudi Arabia, Kuwait na mataifa makubwa ya Ulaya yamekaribisha makubaliano kati ya Marekani na Iran ya kumaliza vita. Katika taarifa ya pamoja, Uingereza, Ufaransa, Ujerumani na Italia zimesema kuwa huu ni wakati wa fursa ya kuleta utulivu wa kikanda na kuimarisha uthabiti wa uchumi wa dunia. Hayo yakijiri, vyombo vya habari vya serikali nchini Lebanon vinasema shambulio la Israeli lililolenga gari kusini mwa nchi hiyo limeua mtu mmoja. Shambulio hilo linaripotiwa kutokea saa chache baada ya Marekani na Iran kutangaza kuwa zimefikia makubaliano ya mpango wa kumaliza vita vyao ambavyo pia vinahusisha eneo la Lebanon. Rais wa Lebanon Joseph Aoun amesema makubaliano hayo yatahitimisha kabisa mzozo huo. Hata hivyo, makubaliano hayo yamekosolewa na baadhi ya wanasiasa waandamizi nchini Israel. Waziri wa fedha wa Israel Bezalel Smotrich amesema kuwa makubaliano hayo ni mabaya kwa Israel na kwa dunia nzima ya watu huru. Naye waziri wa ulinzi wa Israel Israel Katz amesema kuwa vikosi vya Israel havitaondoka katika maeneo vilivyoteka kusini mwa Lebanon. Uingereza imetangaza mipango ya kupiga marufuku watoto walio chini ya umri wa miaka 16 kutumia mitandao ya kijamii. Waziri Mkuu wa Uingereza Sir Keir Starmer amesema kuwa mitandao ya kijamii imeundwa kwa namna ya kuwafanya watumiaji waizoee kwa urahisi na kwamba inadhuru furaha pamoja na afya ya akili ya watoto.
This is a big step.
Hii ni hatua kubwa, mabadiliko ya kweli kwa watoto wetu na mustakabali wetu, kwa sababu leo naweza kutangaza kwamba serikali itapiga marufuku upatikanaji wa mitandao ya kijamii kwa watoto wote walio chini ya umri wa miaka 16.
Under the age of 16.
Hatua hiyo inatarajiwa kuanza kutekelezwa mwaka ujao. Mpango huo umesifiwa na waziri mkuu wa Australia na serikali yake ilikuwa ya kwanza kuanzisha marufuku kama hiyo ambayo Uingereza imeitumia kama mfano licha ya changamoto zilizojitokeza katika utekelezaji wake nchini humo. Mojawapo ya majukwaa yanayoweza kuathiriwa na hatua hiyo ni YouTube ambayo imesema kuwa marufuku ya jumla inaweza kuwasukuma watoto kutumia huduma za mtandao zisizo salama zaidi. Serikali ya Uingereza imesema hatua hiyo inalenga kutanguliza maslahi ya familia na wala sio ya kampuni za teknolojia. Jenerali mstaafu wa jeshi la Nigeria aliyekuwa ametekwa nyara na watu wenye silaha katika eneo la kaskazini magharibi mwa nchi hiyo amefariki dunia akiwa bado mikononi mwa watekaji wake. Meja Jenerali Rabi Abubakar ambaye alikuwa msemaji wa jeshi katika nafasi ya juu kati ya mwaka 2015 na 2017 alitekwa nyara pamoja na mkeo alipokuwa wakisafiri katika jimbo la Katsina mwezi uliopita. Hakuna kundi ambalo limejitokeza kudai kuhusika na utekaji huo. Kutekwa nyara na kifo cha Abubakar ni mojawapo ya matukio yanayoangazia changamoto za kiusalama zinazoendelea kukumba maeneo ya kaskazini magharibi mwa Nigeria ambako magenge ya wahalifu huteka watu kwa ajili ya kudai fidia pamoja na kuiba mifugo na kushambulia jamii za vijijini. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mtangazaji wa televisheni na mwanamuziki wa muziki ya kufoka wa Afrika Kusini Molemo Maarohanye anayejulikana zaidi kwa jina la Jub Jub amekamatwa kwa tuhuma za kumteka dereva wa teksi na kumfyatulia risasi. Maarohanye anadaiwa kumkabili dereva huyo katika eneo la Edenville, mji ulioko takriban kilomita 25 kutoka Johannesburg, akimtuhumu kwa kuwa alikuwa katika uhusiano wa kimapenzi na mpenzi wake. Peter Mwangangi anaeleza zaidi.
Taarifa ya polisi inasema kuwa dereva huyo alifanikiwa kutoroka bila kujeruhiwa na mara moja akaelekea katika kituo cha polisi kilichokuwa karibu ili kutoa taarifa kuhusu tukio hilo. Maarohanye bado hajatoa maoni yoyote kuhusu tuhuma hizo. Maarohanye ambaye wakati mmoja alikuwa miongoni mwa wanamuziki maarufu zaidi nchini Afrika Kusini anatarajiwa kufikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi ya Germiston siku ya Jumatano kwa ajili ya kusikilizwa kwa mara ya kwanza kwa kesi hiyo. Hii si mara yake ya kwanza kukabiliwa na shutuma za uhalifu. Mwaka wa 2012 alipatikana na hatia ya mauaji na jaribio la mauaji baada ya kuwaua wanafunzi wanne wa shule na kuwajeruhi wengine wawili wakati wa mashindano haramu ya mbio za magari barabarani. Hata hivyo, miaka miwili baadaye, Mahakama Kuu ya Afrika Kusini ilibatilisha hukumu hizo na badala yake ikamhukumu kwa kosa la kuua bila kukusudia.
Maafisa katika eneo la Kashmir linalosimamiwa na Pakistan wanasema watu wawili wameuawa na wanane kujeruhiwa baada ya mapigano kuzuka wakati wa maandamano yaliyokuwa yakidai uwakilishi mkubwa zaidi wa kisiasa. Maafisa hao walisema ghasia hizo zilizuka baada ya vikosi vya usalama Kujaribu kuzuia maandamano kuelekea mji mkuu Muzaffarabad yaliyoandaliwa na muungano wa makundi ya wanaharakati unaojulikana kama Kamati ya Pamoja Hatua za Wananchi. Muungano huo unataka kufanyika kwa mageuzi katika bunge la eneo hilo kwa kuongeza idadi ya viti vinavyowakilisha wakazi wa Kashmir. Kwa mujibu wa maafisa, watu 15 wameuawa katika mapigano kati ya waandamanaji na vikosi vya usalama tangu maandamano hayo yalipoanza wiki moja iliyopita. Muungano huo umepigwa marufuku na mamlaka za Pakistan ambazo zinahusisha na vitendo vya ugaidi. Umoja wa Mataifa umesema kwamba vurugu zinazotekelezwa na magenge nchini Haiti zimesababisha vifo vya zaidi ya watu 2500 300 tangu mwanzoni mwa mwaka huu. Kamishna mkuu wa Umoja wa Mataifa wa haki za binadamu Volker Turk ameeleza kuwa kuna mazingira ya kutowajibisha kwa wahalifu nchini humo, huku magenge yakituhumiwa kutekeleza ubakaji, utekaji nyara na mauaji. Kikosi cha kimataifa cha kukabiliana na magenge kilichoidhinishwa na Umoja wa Mataifa kiko katika hatua za kutumwa nchini Haiti, na Turk amesema hatua hiyo inahitajika kwa dharura. Amesema hali ya usalama nchini humo inaendelea kuzorota huku makundi ya magenge yakidhibiti maeneo makubwa ya nchi na kusababisha maelfu ya watu kuhama makazi yao. Hii ni BBC.
Kutoka studio zetu za Nairobi, mwenzangu Leila Muhamed amekusomea taarifa ya habari za ulimwengu. Haya ni matangazo ya jioni ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Unaweza kutusikiliza kupitia redio wa shirika mbalimbali mbali, lakini pia matangazo haya yanakujia moja kwa moja kupitia tovuti yetu ya BBC News Swahili, ukurasa wetu wa Facebook, kadhalika na YouTube, rambaza tuandika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga na mwenzangu Nairobi Sarafina Robi. Sarafina, karibu.
Asante sana Skola. Tukianza moja kwa moja ni kuwa nchi mbalimbali duniani zimeipongeza Marekani na Iran kwamba zimekubaliana kuhusu mfumo wa makubaliano ya kumaliza vita vyao. China, Saudi Arabia na Kuwait zimekaribisha makubaliano hayo kama hatua inayoelekea kuleta amani ya kudumu. Uingereza, Ufaransa, Ujerumani na Italia zimesema kuwa hii ni fursa ya kuleta udhabiti katika uchumi wa dunia. Rais Trump amesema kuwa makubaliano hayo yatahusisha kuondolewa kwa kizuizi cha majini cha Marekani dhidi ya Iran na kile alichokiita ufunguzi usio na ushuru wa mlango bahari wa Hormuz. Na Steha Mohammed na maelezo zaidi.
Ni mapigano ambayo yamedumu kwa zaidi ya siku 100 na ambayo yametikisa Mashariki ya Kati na dunia. Sasa pande zote mbili, Marekani na Iran, walisema siku ya Jumapili kuwa wamekubaliana kufunguliwa tena kwa mlango wa bahari wa Hormuz, ambayo ni njia muhimu inayopitisha sehemu kubwa ya mafuta ya dunia. Rais wa Marekani Donald Trump alitangaza mafanikio hayo kupitia mtandao wake wa kijamii wa Truth Social, ambapo aliandika, na hapa namnukuu, "Makubaliano na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran sasa yamekamilika," mwisho wa nukuu. Tangazo hilo lilikuja muda mfupi baada ya waziri mkuu wa Pakistan Shehbaz Sharif, ambaye nchi yake imekuwa mpatanishi mkuu katika mazungumzo hayo, kusema makubaliano yaliafikiwa mapema Jumatatu kwa saa za eneo hilo. Maelezo kamili ya makubaliano hayo hata hivyo hayajatangazwa mara moja. Sharif alisema kupitia mtandao wa X kwamba makubaliano hayo yananuia kusitisha mara moja vita hivyo. JD Vance ni makamu wa rais wa Marekani na alikuwa na haya kusema.
If the Iranians comply with his deal, it is going to fundamentally transform the Middle East for the next 50 years.
Iwapo Iran itakubaliana na makubaliano hayo, basi yataibadilisha kabisa Mashariki ya Kati kwa miaka 50 ijayo.
It's going to end the war. It's going to make the Middle East more investable.
Yatamaliza vita, yataifanya Mashariki ya Kati kuwa eneo lenye kuvutia zaidi kwa uwekezaji na kuleta ustawi mkubwa pamoja na kushukisha bei za nishati kwa wananchi wa Marekani.
It's going to mean a lot of prosperity, lower energy prices
Eneo hili la dunia limekuwa katika hali ya migogoro kwa maisha yangu yote na hata kabla ya hapo.
for the American people. This region of the world has been a basket case for my entire life and longer than that.
Kile ambacho rais amefanya ni kuhakikisha tishio la nyuklia kutoka Iran linaondolewa kabisa.
And what the president has really set us to do is to certainly eliminate the nuclear threat of Iran.
Hilo tayari limekamilika.
That's done.
Baraza Kuu la Usalama wa Taifa la Iran lilithibitisha kuwa shughuli zote za kijeshi katika maeneo yote ya mzozo ikiwemo Lebanon zitasitishwa kuanzia Jumatatu usiku. Trump alisema mlango wa bahari wa Hormuz, ambao ni njia muhimu ya usafirishaji wa mafuta na gesi duniani na ambao Iran imekuwa ikidhibiti kwa miezi kadhaa, utafunguliwa tena Ijumaa. Viongozi wa kisiasa nchini Lebanon wameitikia mpango ulioidhinishwa na Pakistan kati ya Marekani na Iran, ambao Islamabad inasema utasitisha operesheni za Jeshi katika nyanja zote ikiwa ni pamoja na Lebanon. Rais wa Lebanon Joseph Aoun anasema raia wake wanatarajia maelewano hayo kuonyesha kwa vitendo ambavyo yatamaliza vurugu na kushukuru nchi hizo mbili kwa kuchangia kuanzisha mkataba huo. Ameongeza kwamba anatumai hatua hiyo itaashiria mwanzo wa mpango ambao utadumisha utulivu wa kikanda. Lakini makubaliano hayo yamezua hisia kutoka Israel. Waziri wa fedha wa mrengo wa kulia wa Israel Bezalel Smotrich amesema makubaliano hayo ni mabaya kwa Israel na ulimwengu mzima ulio huru. Anasema Israel italazimika kuendeleza mpango wa kuangusha utawala wa Iran. Hata hivyo, Smotrich amesema pia kuwa operesheni ya pamoja ya Marekani na Israel ilifanikiwa pakubwa kudhoofisha Iran na mafanikio hayo hayatarejeshwa nyuma. Awali, waziri wa usalama wa taifa wa Israel Itamar Ben-Gvir mwenye siasa kali za mrengo wa kulia pia alikosoa mpango huo. Smotrich amewekewa vikwazo na Uingereza na nchi nyingine kwa uchochezi wa ghasia wa mara kwa mara dhidi ya jamii za Wapalestina. Nasteha Mohamed, Dira ya Dunia, BBC.